Kaunti ya Makueni. Kaunti ya Makueni inaungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya mazingira na kuafikiana na kauli mbiu ya mwaka huu ya kuwepo na haja ya kuchukua hatua kuhusu mazingira na mabadiliko ya hali ya anga. Maadhimisho haya yanawaleta pamoja washikadau mbalimbali wa mazingira ndani na nje ya kaunti ya Makueni. Tuungane naye mwandishi wetu wa habari Philip Ngumu kwa mengi zaidi. Philip.
Naam, Kirubi, na kupata kwa njia nzuri. Niko hapa katika kaunti ya Makueni, hapa katika mlima wa Mbuinzau, hapa tu kujaribu kuzungumza na wakazi wa eneo hili wakati wa maadhimisho ya siku hii ya mazingira. Washikadau mbalimbali wamejikita hapa ili kuweza kuzungumzia hatua ambazo zimechukuliwa na zile ambazo zinahitaji kuchukuliwa kuhakikisha kwamba hatua hii inazidi kusonga mbele. Ningelipenda nizungumze na wakazi wa eneo hili watueleze siku ya leo inamaanisha nini kwao na ni kipi labda ukikaribia hapa kama mkazi wa eneo hili la Mbuinzau, utueleze ni hatua zipi ambazo mmechukua na hatua imekuwaje ukikaribia hapa.
Hatua imekuwa mzuri, na sisi kama community ya Kalungu na ya Mbuinzau tumeweza kusikia mambo ya climate change, na wakati tulisikia kuhusu climate change tukaichukulia positively, ambapo kwapo tulijitolea kama community kuhakikisha ya kwamba tumepigana kabisa na mambo ya climate change. Hiyo ni kumaanisha kana kwamba sisi kama community tuliweza kujiunganize katika vikundi mbalimbali ambazo kwazo zimekuwa shirikiana na serikali kuhakikisha climate change tumeweza kupigana nayo. Kwanza, wakati tulipokea mambo ya climate change, tuliweza kuunganika pamoja na serikali ya kaunti ya Makueni, ambapo tuliweza kuchagua komiti ya climate change na nyingine ambayo ni ya mambo ya environment. Wakati tulifanya hivyo, hizo komiti tuliweza kuzipatia nguvu na zikaingia kazi ili kuhakikisha tumepigana na mambo ya climate change. Pili, serikali yetu ilijitolea kabisa kwa hiyo mambo ya enforcement ya sheria kuhakikisha kana kwamba mambo ya climate change yamewekwa maanani kabisa. Na hivyo tukaangalia ni kwa nini climate change imeanza kuathiri sana ulimwengu. Tukapata kuona climate change imekuwa ikiathiri ulimwengu wetu kwa sababu ya mambo ambayo tunafanya sisi kama wanadamu katika ulimwengu. Na hivyo tukaamua jambo la kwanza ili tuweze kupata suluhu ya hiyo jambo ni kuhakikisha kana kwamba tumeweza kubadilisha mawazo ya binadamu kuhusu mambo wanashirikiana na climate change. Na hapo ndio tulianzisha kikundi tukisaidiwa na shirika la Fadhili Trust inaitwa CCT, Church and Community Development, ambayo iliingia katika kijiji ikieleza jinsi kijiji, watu wana kijiji na kanisa wanaweza kushirikiana kuwa na uhusiano bora na mazingira.
Asante. Tusikie kwa mkuu wa tarafa hii ya Kibwezi, utueleze wakati ambapo tunajikita kwa siku ya leo, ni kipi ambacho tunafaa kufahamu na ni hatua zipi ambazo serikali imechukua hapa na wengine?
Asante sana. Mimi ninaitwa Paul Haoya, Deputy County Commissioner Kibwezi. Kwa hakika siku ya leo ni siku kuu ambayo tunasherehekea mazingira yetu ulimwenguni. Kauli mbiu ikiwa ni kutoa mwito kwa serikali za kimataifa ya kwamba tukaweze kuchukua hatua za kukabiliana na madhara yanayoletwa na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hivyo kama Kibwezi Sub-County kwa siku ya leo sisi tumekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba tunapigana na ili swala la mabadiliko ya tabia nchi, na kwa njia moja ambazo tumeweza ni kwamba tumehimiza wananchi kutumia kawi badala ili tusiendelee kuharibu miti, watumie majiko ambayo yanaweza kuhifadhi, na pia tumeshauri na pia wananchi wetu wameingia katika kilimo hifadhi, na pia katika kuhakikisha mazingira yetu yako safi. Tumefundisha watu ya kwamba hizi takataka ambazo ni za kiplastiki tunahimiza watu ya kwamba wakapunguze matumizi ama wanaweza kutumia mara ya pili na mara ya tatu, ya kwamba zikaweze pia kurudishwa, zikaweze kurejelewa ama zikuwe recycled. Kwa hivyo tunatoa himizo kwa wananchi wetu ya kwamba hili ni swala la kushirikiana, na jinsi vile kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema ya kwamba tukaweze kuchukua hatua, sio tu kusema, lakini tukaweze kufanya na tukaweze kutenda ili ili dunia nayo pia ikaweze kulinda.
Asante. Tumalizie na huyu hapa, tueleze unahusika kwa njia gani na vile vile zile hatua ambazo pengine mnazingatia katika jamii hii.
Jina langu naitwa Esther Kingola, nafanya kazi na shirika la Fadhili Trust. Siku ya leo tumejumuika na serikali kuu na serikali ya kaunti na mashirika mengine kuhudhuria hii siku ambayo tunaidhimisha siku ya mazingira duniani kote. Mambo ambayo tumeweza fanya na wananchi wa hapa Kikumbulyu South ni kwamba tumeweza kupanda miti 800,000 kwa miaka 2 ambayo imepita. Tumeweza pia kuteka maji, tumehimiza utumizi wa the clean energy, na pia siku ya leo tunahimiza wananchi ya kwamba we can localize the global actions towards the climate change. Pia tunahimiza kilimo hifadhi kupambana na hizi hali ambazo ni za tabia nchi.
Haya, asante sana. Ni washikadau hapa katika kaunti ya Makueni wakizungumzia mikakati ambayo imeweza kuchukuliwa hapa na kwingine kuhakikisha kwamba eneo hili ni salama na mazingira ni salama. Mimi ni Philip Ngumu kutoka Makueni, kwako studio.
Naam, na tukiachana na taarifa hiyo tukielekea